Anasema kanuni imekuja, hajawahi kuona na inakuja tu ghafla, lakini hebu mkumbusheni ya ajibu. Alicheza, alichagua mechi kwa kadi tatu zile, na kanuni ile ilifanya kazi kwa mchezaji huyo mmoja tu Tanzania, na alipocheza ile kanuni haikutumika tena. Je, mbona haoni huko? Ajifunze kuweka akiba ya maneno, aangalie alikotoka huko. Wao walikuwa wana figisu, figisu kubwa sana, sisi tukanyamaza. Sio kwamba hazikutuuma, lakini kwa kuwa tumepita jandoni, tumefundishwa kuvumilia na kupambana, wanaume tulitulia. Lakini analalamika, anasema Yanga tunapendelewa na TFF. Tunapendelewa na TFF wapi? Ngoja niwaambie, yuko mtu anaitwa Nyange Kaburu. Yes, kamwaga mboga. Ngoja nimwage ugali hapa. Yuko Kaburu. Kaburu ni makamu mwenyekiti wa Simba. Kaburu yuko kwenye kamati ya mashindano ya ligi. Kaburu ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF. Yanga nani yuko huko? Nani anapanga ratiba ya ligi? Au yule kakaa sanamu ya Michelini mule? Kama hajui hiyo, basi tumkumbushe. Na hakuna kitu kinafanyika bila makamu mwenyekiti wao kukiona na kuridhia. Sasa leo anatoka mwanaume anapiga kelele. Anapiga kelele za nini? Za nini? Anaongea with what facts? Asichokoze watu waliotulia hapa. Anapita anajigamba, anasema sisi hatujui mpira. Mimi Mchaga ndio, niko mjini, ndio maana naendesha gari zuri, ndio maana nakaa Mbezi Beach, naishi maisha mazuri kwa sababu nimekuja mjini kutafuta maisha. Sikuja mjini mimi sio Mzaramo, mimi sipigi umbea mjini mimi. Siropoki ropoki, siongei kama mpumbavu. Nimekuja mjini kutafuta pesa. Ndio maana mimi maisha yangu ya tofauti. Yeye anasema sijui mpira. Yeye kazaliwa kwenye familia ya mpira. Ngoja niwaambie, kuna watu wanakaa jirani hapo na mahakama, hawajui hata sheria. Kuna watu wanakaa jirani na msikiti hapo, hata kufunga swala hawajui. Kuna watu wanakaa Azania Front pembeni ya gorofa pale kanisa kuu la KKKT, hawajui hata kukiri imani ya mitume. Yeye anasema kuzaliwa kwenye familia ya mpira ndio kujua mpira. Anaujua mpira wapi? Alicheza Yanga B hapa. Usajili wake ukatotea Yanga B. Baada ya Yanga B alikwenda kucheza wapi? Muulizeni awaonyeshe na mkataba wake wa klabu aliyoenda kucheza. Yeye anasema anajua mpira. Anajua mpira. Sisi we are here to do the business and we are doing the business. Sisi hatupigi maneno. Mimi sio Mzaramo. Mimi siropoki, tusiongee, niko hapa nafanya biashara. A football business. Yeye anapita anasema sawa. Anasema mimi mbumbumbu. Sawa, lakini mbumbumbu nafanya kazi, mbumbumbu nalipwa, mbumbumbu na maisha mazuri. Mbumbumbu I'm living a life that he's not living. Mbumbumbu aweke vyeti na mimi niweke vyeti. Mimi nimesoma Marekani, nimesoma Sweden, nimesoma South Africa. I'm holding a master's degree. Yeye aseme ana hold nini kasi sio maneno tuna mdomo. Let's be realistic. Let's be realistic. Aweke vyeti twende TCU pale na twende NACTE, baraza la mitihani. Tuangalie vyeti. Watu sio wanakuja kuja na zero zero zao hapo wanaanza kupiga piga kelele hapa. Mimi nasema I don't care. I've got nothing to lose. Mtu anayesema maneno akumbuke kuweka akiba ya maneno. Anainuka Yanga, Yanga wanapendelewa. Klaus wako hapa. Let them play the clip. Yanga wanapendelewa. Tunapendelewa nini? Wao wamemchezesha Ajibu. Kanuni imetumika kwao tu. Tukanyamaza. Leo anasema Yanga tunapendelewa. Kaburu anafanya nini kule? Anacheza Sindimba. Yes, ni makamu mwenyekiti wa Simba. Si ni mjumbe wa kamati ya utendaji na yuko kwenye kamati ya mashindano. Tunapendelewa nini sisi? Tell him to stay away with Yanga businesses. Yeye alikuwa mwanachama wa Yanga, anamiliki kadi ya Yanga ya wanachama, lakini sio kiongozi wa Yanga. Kwa hiyo atabaki kuwa mwanachama wa kawaida wa Yanga na sio msemaji wa Yanga. That's period. Na alicheza hapa Yanga B, usajili wake ukaishia Yanga B, hakucheza sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo asiseme anajua mpira kuliko wengine.
Kwanza mimi sina majawabu, majawabu yangu ni mepesi. Iko hadithi moja ya yule mwendawazimu aliyechukua nguo za mtu aliyekuwa akiogelea mtoni, Yule bwana akaamua kubaki mtoni, akaogopa kumfukuza kwa sababu hatajulikana nani mwendawazimu. Tena yeye ambaye angemfukuza mwendawazimu angeonekana mwendawazimu zaidi. Mimi siwezi kumjibu kwa sababu hakuna mahali nilipomtaja kokote kule. Nilichoshangaa ni waandishi kushindwa kumuuliza Haji alikuita lini mbumbumbu, Haji alikuzungumza wapi kwamba wewe hujui mpira, Haji alijizungumza lini kwamba yeye kazaliwa katika familia ya mpira. Sina sababu ya kujizungumza. Naishi nilivyo, siishi kwa kuigiza, wala sina sababu ya kusema mimi nakaa Mbezi Beach wala Masaki. Najivunia kwetu Kariakoo ndipo nilipozaliwa, ndio kwetu. Mimi sina utamaduni wa kujisifu. Sisi Waswahili ni waungwana sana, na sitajibu. Siwezi kujibu matusi. Lazima watu watofautishe baina ya mbingu na ardhi. Washabiki wenyewe Yanga wataona tofauti ya mimi na msemaji wao. Tajibu matusi mtu muungwana kabisa. Naanzaje? Nimezungumza facts, nimezungumza issues, zilitakiwa zijibiwe issues. Aenda kupersonalize mambo yanahusu nini? Hivi mimi natakiwa nijibu swala la kuhusu issues sijui za nectar sijui za nini? Sio waajiri wangu ndo anajua elimu yangu. Mimi mwanamume kabisa unaweza ukakaa ukajisifu mimi nina masters degree katika nchi kama hii, eh? Yaani unaweza ukajisifu mimi naishi Mbezi Beach. Kwa hiyo watu wanaoishi Uswahilini hawaishi. Nimesikitika sana, lakini ndio aina ya watu wetu hao. Na kwa kifupi nimemsamehe na siwezi kujibu kama nilivyosema mwanzo, sina sababu ya kujibu kwa sababu hoja haijajibiwa. Kwa hiyo kama hoja haijajibiwa basi nashukuru Mungu. Haya ndio majawabu yangu kwenu Watanzania.